الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Amma ba'd. Amma baada ya kumhimidi Allah tabaraka wa taala, tunaendelea na darsa yetu katika kitabu kinachoitwa Khudh Aqidatak, chukua aqida yako, na katika kitabu Anwau Tauhid wa Fawaidu. Na leo tunasoma katika mlango wa 11, swali la 11 ndio mlango wa 11 ambao anasema halillahu maana, halillahu maana, je, Allah yuko pamoja na sisi? Jawabu anasema Allahu maana, Allah yuko pamoja na sisi, bisam'ihi wa ru'yatihi wa ilmihi. Allah yuko pamoja na sisi kwa usikivu wake, kwa maana anatusikia vizuri tunachosema, wa ru'yatihi, na uoni wake, kwa maana tuona vizuri tunachofanya, wa ilmihi, na ujuzi wake, ilmu yake, kwamba anatujua vizuri sisi tunakwenda wapi na tutafanya kitu gani. Kwa hiyo Allah yuko pamoja na sisi kwa namna hizo, bisamaihi, kwa usikivu wake, maana anatusikia tunachofanya. Huwezi kufanya kitu, kusema kitu yeye asikisikie, ina maana yuko pamoja na wewe hapo. Wa ru'yatihi, na kuona kwake, uoni wake, maana wewe huna utachofanya, yeye anakuona, yuko pamoja na wewe. Wa ilmihi, na ujuzi wake, basi yeye anakujua unachofanya, unachosema na unachotaka kufanya anakijua. Kwa hiyo hapo yuko pamoja na wewe. Qala ta'ala, amesema Allah ta'ala, qala la takhafa, yani alisema Allah kuambia Nabii Musa pamoja na Harun, la takhafa innani ma'akuma, hakika yangu mimi, ma'akuma, niko pamoja na nyinyi wawili, Musa na Harun, asma'u wa ara, nasikia na naona. Yani niko pamoja na nyinyi, maana nasikia kinachofanywa na nyinyi mnachosema na kinachosema dhidi yenu nyinyi, wa ara, naona nyinyi mnachokifanya na kile kinachofanya kwenu nyinyi mimi naona. Kwa innani, hakika yangu mimi, ma'akuma, niko pamoja na nyinyi wawili nyinyi, wewe Musa ndugu yako Harun, asma'u wa ara, nasikia na naona. Surati Taha ya 46. Kwa hiyo Allah yuko pamoja na sisi, anasikia, anaona. Qala sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, innakum, hakika yenu nyinyi, tad'una, mnamuomba, samian qariban, mnamuomba ambaye ni mwenye kusikia tena yupo karibu, wa huwa ma'akum, na yeye yuko pamoja na nyinyi, ai biilmihi, maana yake kwa ilmu yake, yuko pamoja na nyinyi kwa ilmu yake, tena yeye anasikia na yupo karibu kabisa. Kwa hiyo hamumuombe mtu ambaye kiziwi yuko mbali kwamba mpaka mpige makelele, kuomba kwenu kidogo kidogo tu, basi yeye kwa sababu yupo pamoja na nyinyi anasikia tena yupo karibu na nyinyi. Kwa hiyo utavoomba wewe kwa kunong'ona, kwa kusema sauti ndogo, yeye anakusikia vyovyote vile. Kwa hiyo Allah yuko pamoja na sisi kwa ilmu yake na uoni wake na usikivu wake, kwamba anatusikia vizuri, anatujua vizuri, anatuona vizuri. Kwa hiyo yuko pamoja na sisi Allah kwa hali hiyo, sio pamoja na sisi kwa dhatihi, yani kwa dhati yake Allah yuko hapo, hapana, si hivyo. Yupo yeye bisam'ihi wa ru'yatihi wa ilmihi. Allahu ma'ana bisam'ihi wa ru'yatihi wa ilmihi, kwa usikivu wake, kwa uonaji wake na ilmu yake, kwamba anatusikia vizuri, anatuona vizuri na anatutambua vizuri na anatuona, anajua tunachokifanya. Hadha, hii ni darsa yetu ya leo ambao anauliza katika swali la 11 na jawabu lake la 11 hiyo hiyo, anasema halillahu maana, je, Allah yuko pamoja na sisi? Tunasema yuko pamoja na sisi bisam'ihi wa ru'yatihi wa ilmihi. Hadha wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin.